Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu zangu, tumemaliza hapa kutoa maoni. Hoja ya usafi kama alivyosema mheshimiwa diwani pale wa Piatina Bay, alivyosema shehe pale na wadau wengine. Kwanza naomba niwaalike tuichukulie kwa kawaida dhana ya usafi na upendezeshaji wa mji. Tusiwaze vitu vikubwa kwanza kwa haraka. Hapa tunazungumza usafi na upendezeshaji ule wa kawaida kabisa, ule ambao mtu ambaye ana kiwanja bado Mwenyezi Mungu hajamruzuku kukiendeleza, akifanyie usafi kiwanja chake, afyeke nyasi zake, aondoe vichaka, pawe pako safi. Ndiyo nataka tuanzie huko. Lazima kila mdau akajenge utamaduni wa kufanya usafi kwenye eneo lake. Hakikisha eneo lako halina chupa ambazo zimetupwa hovyo. Linda eneo lako kabla ya kufikiwa. Kutupa taka hovyo, kutosafisha eneo, jambo hili halitovumilika. La pili ambalo halitovumilika ni mtaro kukutwa una takataka. Kabla ya kujua nani aliyetupa, ambaye mbele kuna mtaro atakuwa wa kwanza kutusaidia ni nani aliyetupa. Tukusanye takataka zote ziwekwe kwenye eneo maalum, na kampuni yetu ya usafi ihakikishe inaondosha hizo takataka kwa wakati na kwa haraka. Tuna uwezo wa kuwa na mawazo kwenye vichwa vyetu. Je, mawazo hayo tumeshaishirikisha jamii? Yawezekana jamii wanafanya wanaona hicho ni kitu cha kawaida. Tumeshazungumza nao? Maana hoja sio faini tu. Maana ningekurupuka tu pale na mambo haya ya kutaka tu kutumia nguvu kwenye vyoo hivi vya muda mfupi. Afisa sasa faini hapa 100,000, na amenijibu vibaya sana huyu dada. Hujamsaidia. Yawezekana mtaji wake ni shilingi 50,000. Umeenda umempiga faini ya 100,000, ataumia, manunguniko yake na machozi yake kwenye moyo yatahangaika kwenye kibarua chako na cheo ulicho nacho. Muelimishe kabla ya kuchukua hatua. Kwa jambo kubwa na la muhimu. Kwa hiyo tutaanzia wapi sasa? Tunaanza na zoezi la kutoa nini? Elimu. Niwaagize watendaji wetu wa mitaa kuanzia leo mpaka tarehe 29 tunataka kuona mikutano yote ya wadau kwenye ngazi za chini iwe imefanyika. Kama ni kwenye masoko mmekaa, kwenye mitaa mmekaa, mtoe elimu juu ya namna bora ya kudhibiti taka ngumu, namna ya kukusanya takataka, namna ya kufanya usafi, na kuenda kuwaelimisha kwamba sasa tuna operation maalum ya kusafisha Geita chini ya kampeni inayokwenda kwa jina la Kisukuma inaitwa Yagulaga kampeni. Tuisafishe Geita. Yagulaga Geita.
Kwa mimi naomba tutoke hapa tukiwa tunapenda swala la usafi. Tukilipenda tutafanya bila kushurutishwa, tutafanya bila shuruti. Mtu utafanya mwenyewe na mapenzi yako kutoka moyoni. Iwe ni nyumbani kwako utafanya usafi, iwe ni sehemu yako ya biashara utafanya usafi. Na hata sisi wateja pia tuna kawaida ya kuangalia sehemu. Nikienda sehemu ni chafu, hata hii chupa ya maji ninayokunywa nikimaliza nitauliza, samahani, niweke wapi hii chupa? Lakini nikikuta eneo lako ni chafu, wala sitajisumbua kuuliza, nitaweka popote tu kwa sababu eneo ni chafu. Kwa hiyo mimi niombe kwa unyenyekevu mkubwa kabisa, tumeambiwa mji wetu umebadilika kutoka kwa halmashauri ya mji kwenda katika manispaa. Basi hebu hii hadhi na heshima tuliyopewa ya mji wetu kwa manispaa uendane na sisi wenyewe. Sisi wenyewe hapa kila mmoja ni msafi, kila mmoja kutoka nyumbani kwake amenawa uso vizuri, ameoga, ni msafi. Kwa na hata katika mazingira tunayotokea pia tuwe wasafi.
Tukiweza hivi wananchi kwanza kuelewa usafi ni muhimu, kwamba sio serikali tu, na wakushirikiana na sisi tunaweza. Kwa sababu mfano mimi nimekuta kwa mfano kwenye kaya yako unatiririsha maji machafu, haujui maana kutiririsha maji machafu kwamba ni athari inaweza kuambukiza magonjwa kama mheshimiwa mkuu wa wilaya alivyosema pale, Pale Nyankumbu tulipata kipindupindu, lakini huo uchafu uliusababisha wewe mwenyewe, lakini utalia serikali bwana itusaidie. Sasa kama wewe hautakuwa namba moja, hatutatoka kwenye hili swala. Ukiangalia hao niliosema wamekuja baada ya kujua umuhimu wa usafi wa mazingira. Kwa hiyo sisi mnaweza mkawa mnaangalia serikali serikali, lakini wewe ndio unatakiwa tufanye tuweze kutoka katika hali hii, kwa sababu mimi nimetangaza usafi haujitokezi. Unategemea mimi nije nichukue mfagio nikufagilie kwenye duka lako kweli? Au nije ukute kuna eneo lako lina uchafu, nyasi zinazunguka mpaka dirishani ya nyumba. Yaani kuna mtaa mmoja hapo dirishani kufanya usafi, unakuta nyasi zimeota mpaka kwenye dirisha la mtu, yaani anachungulia hivi anaona nyasi hivi. Sasa anasubiria sisi ndio tuje tufanye usafi. Lakini akishapata madhara atalaumu serikali kwamba bwana Mheshimiwa mkuu wa wilaya tusaidie kusimamia usafi. Lakini kumbuka wewe ndio msimamizi namba moja udhibiti wa taka na usafi wa mazingira.
Mimi naitwa Amina, ni mmiliki wa duka la nguo na vitu vya watoto. Kwa sababu naweza kujihudumia bima ya safari muda wowote kwenye WhatsApp yangu. Isitoshe, naipata bima papo hapo kwenye simu na email yangu. Hupotezi muda wako. Napenda jinsi ilivyo rahisi kuhakiki bima hiyo, na uzuri zaidi, hata ubalozi unapoenda kuomba visa wanaihakiki wenyewe kwenye WhatsApp.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli, au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.